Tunamaanisha kufanikiwa kwa ndoa, ustawi wa ndoa. Tukisema kitu kimestawi, ina maana kimefanikiwa kuwa vile kilivyotakiwa kiwe. So tunapozungumzia nafasi ya mioyo ya wanandoa katika ustawi wa ndoa, ina maana tuna acknowledge, tunatambua kwamba ndoa inatakiwa kustawi. Lakini kuna vitu vingi vinavyoistawisha, na kimojawapo ni nafasi, ni mioyo ya wanandoa. Kwa hiyo mioyo ya wanandoa inayo nafasi katika ustawi wa ndoa. Kwa ustawi wa ndoa ni kufanikiwa kwa ndoa. Na tunaposema ndoa imefanikiwa, tunasema ndoa imefanikiwa lini? Pale inapokuwa vile ilivyokusudiwa iwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kusema nimefanikiwa bila kuwa kabla ya kufanikiwa kule una picha ya wapi unataka kwenda. Umefanikiwa katika jambo fulani, na maana unayo vision, unayo maono ya kule unakotaka kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukasema nimefanikiwa, na ndio maana mafanikio yanatofautiana tafsiri kulingana na muhusika. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamwangalia mtu ukafikiria amefanikiwa sana, lakini ukweli ukikaa naye ukiongea naye atakwambia ambavyo hajafanikiwa hata kidogo. Kwa sababu tafsiri yake ya kufanikiwa na ya kwako ni tafsiri mbili tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Tunazungumzia kufanikiwa kwa ndoa, ustawi wa ndoa. Kwa hiyo tumesema kufanikiwa kwa ndoa, tunasema ndoa imefanikiwa pale inapokuwa imekuwa vile ilivyokusudiwa iwe. Ilivyokusudiwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Sio na wanandoa, ni yule aliyeitengeneza ndoa. Kwa sababu wakati anaitengeneza ndani yake alikuwa na picha ya mwisho, hiyo ndoa iweje. Ndio maana ukikaa mahali kama hapa, kuwa mnyenyekevu, sikiliza, fuata unachoambiwa. Kwa nini? Unaweza ukawa umejiposition mahali ambapo unafikiri hivi vitu havinihusu, na neno likija unasema da, fulani angekuwepo angesikia, kwa sababu ndani yako unatafsiri kwamba umefanikiwa sana kwenye ndoa hiyo, alafu watu fulani hawajafanikiwa ndio waliotakiwa wawepo wasikie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akikuangalia anakuona hujafika mahali popote. Tunaelewana wanandoa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakuwa wanyenyekevu, tunakaa, tunajifunza, kwa sababu Roho Mtakatifu hapotezi muda wa mtu. Kama amekukusudia uwepo hapa, unacho cha kujifunza na anaenda kufanikisha ndoa yako mchana wa leo. Pigie Mungu makofi, kwa sababu ndoa zetu zinaenda kubadilishwa. Hata kama ulifikiri kwamba pale ulipo ndipo mwisho, lakini Mungu hajamaliza na wewe. Kuna mtu mwingine kufanikiwa kwa ndoa yake ni kwa sababu hapigwi. Kuna mwingine amefanikiwa anatafsiri kwamba anaachiwa hela ya matumizi na mume wangu, nimefanikiwa sana. Kuna mwingine tofauti tofauti, lakini aliyeanzisha ndoa ndiye anayefahamu mafanikio ya ndoa husika. Na kwa kusema hivyo, tunanyang'anya mafanikio kwenye tafsiri ya wanandoa, tunayarejesha kwa aliyeitengeneza. Unaweza ukasema hii simu ina function vizuri, Bwana Yesu asifiwe, lakini aliyeitengeneza anafahamu matumizi yake na anajua ilitakiwa ifunction vipi. Inawezekana wewe unatuma message na kupokea tu, Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu inafanya kile ambacho unafikiria inafanya, basi unafikiri ni bora sana. Ni mpaka siku ukikaa ukakutana na advanced versions za hiyo simu yako ndio utagundua kwamba haifunction kivile ambavyo ulikuwa unafikiria. Natengeneza akili zenu ili muweze kupokea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Naamini tumekubaliana wote tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu kabla hatujaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Kwa hiyo aliye design ndoa ndiye mwenye picha ya vile inatakiwa iwe. Na hakuna ndoa wala mafanikio au ustawi wa ndoa bila wanandoa. Mungu amekusudia kufanikisha ndoa zetu, lakini kupitia sisi. Anatutumia sisi kuzifanikisha hizo ndoa. Na baada ya kudesign akatupatia, hakutuacha tuishi vyovyote. Bwana Yesu asifiwe. Huwaga natoa mfano wa zile manual books zinazoambatana na vifaa, kwa mfano vya umeme. Yaani imagine TV ingetengenezwa alafu zinaanza kugawiwa tu bila maelekezo ya namna ya kutumia. Ingekuwa shida, si ndio? Na mara zote tukinunua vifaa vya namna hiyo, tunarudi kule tunaangalia maelekezo, kwa sababu tunaamini kabisa aliyetengeneza kile kifaa anayo namna anataka tukitumie, na ili kidumu na kifanye kazi ile iliyokusudiwa, tunatakiwa tufuate maelekezo. Na kwenye ndoa ndio hivyo hivyo. Mungu alivyotengeneza ndoa, alafu anatuleta wanandoa, anatuweka kwenye ndoa, anayo maelekezo ya namna ya kuishi ili hiyo ndoa iwe vile ilivyokusudiwa na iweze kufanya kile ambacho imekusudiwa ifanye. Kwa sababu kuna wanandoa alafu kuna ndoa. Ndoa yenyewe kama yenyewe ni chombo kinachojitegemea. Inaweza kuhubiri ndoa, inaweza ikafanya watu wakamjua Mungu ndoa, kama nyie watendakazi kwenye kile chombo mkikubali kushirikiana na Mungu katika hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na pale tunakosea tunapofikiri kwamba tumechangamanika na ndoa, yani kwamba unaimiliki, unafikiria kwamba hiyo ndoa ni ya kwako. Ndoa sio ya kwako. Ndoa sio ya kwako, ndoa ni ya Mungu. Na huyo mwenza sio wa kwako, hata kama umemlipia mahari ni wa Mungu. Kwa hiyo unaishi naye kwa adabu. Hata huyo mme tunaita ni wa kwako, but still ni wa Mungu. Kwa hiyo kila kitu ni cha Mungu, hata wewe mwenyewe ni wa Mungu. Biblia inasema sisi sio wa kwetu wenyewe, tumenunuliwa kwa damu ya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe unavyoishi wewe mwenyewe unatakiwa uwe na adabu na jinsi unavyoishi, kwa sababu you are not of your own, sio wa kwako mwenyewe. Yaani kwamba this is my life, naishi vyovyote, si ndio misemo hiyo? Sio kweli. Kwa sababu kuishi kwako Mungu anakujali, na kuishi kwako kunaathiri maisha ya watu wengine. Kwa hiyo kwenye ndoa, ile ndoa ni ya Mungu, mwanandoa mwenzio ni wa Mungu na wewe mwenyewe ni wa Mungu. Kwa chanzo cha mafanikio ya ndoa ni Mungu mwenyewe. Hatuwezi kumkwepa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mahali tunafika tunazimiliki kiasi ambacho tunasahau aliyetupa, tunasahau aliyezianzisha. Inatuchosha. Yaani it's like Mungu anakupa mwenza alafu anakuambia hebu nenda kahangaike naye mwenyewe, utajua mwenyewe. Mungu sio mkatili kiasi hicho. Hizo tabia ngumu unazoziona alizijua. Yaani kila kitu, yaani hakuna surprise kwa Mungu. Kila kitu alikijua na akakupa huyo mtu. Kwa hiyo majibu yako kwa yule aliyekupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kati ya vitu ambavyo nimesema hivi, hakuna ndoa wala mafanikio ya ndoa bila wanandoa. Na hawa wanandoa sasa ndo tunazungumzia mioyo yao. Nataka connect na hiyo mioyo, ustawi wa ndoa na mioyo. Kwa hiyo hawa wanandoa hawa kwenye ndoa ndio wanaotumiwa na Mungu kufanikisha na kustawisha ndoa. Kwa mioyo yao ni muhimu sana. Sasa katika maelekezo ambayo Mungu ametupa, naomba tusome Waefeso sura ya 5. Waefeso sura ya 5 kuanzia mstari wa 22. Waefeso sura ya 5 kuanzia mstari wa 22, neno la Mungu linasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Wake watii waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Hapa Bwana wetu ni Yesu Kristo. Amina. Na kuna maelezo hapo, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Kuna ulinganisho wa mume, mke, kanisa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 22 ndipo anaagiza mke amtii mke, mke amtii mume kama kumtii Bwana. Lakini ukienda mstari wa 25 unaweza ukasoma pote hapo. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Huu ni msingi mkubwa wa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni msingi mkubwa wa ndoa. Mke kumtii mume, mume kumpenda mke. Na ulinganisho wake ni kanisa na Yesu Kristo. Yaani ni sisi kanisa na Kristo. Ukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukasema haiwezekani. Ukisema haiwezekani, then unamfanya Mungu awe muongo. Na ukilikataa ili ukatae maneno yake yote. Tusichague. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwamba ukianza kuwaza hivi Yesu Kristo alilipendaje kanisa? Alijitoa, akalifia, tunaambiwa akalitakasa. Haya, mke kumtii mume kama kanisa kumtii Kristo. Huo ulinganisho ni mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema Mungu hajakusudia tuishi wenyewe. Akiagiza kitu anaachilia neema ya kukiweza na anataka tuishi humo na kinawezekana. Nisaidie kumwambia mwenzio inawezekana. Inawezekana mke kumtii mume na mume kumpenda mke sawasawa na Bwana alivyosema. Kwa sababu tunaliamini neno la Mungu. Hatuamini tu maneno yanayohusiana na mambo mengine hili tukaliacha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili kutii na kupenda kuwezekane, ni lazima mioyo ya wanandoa ihusike. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima mioyo ya wanandoa ihusike na wapende kwa dhati. Sio tu kupenda na kutii, lakini kupokea upendo na kupokea utii navyo vinamhitaji Mungu. Kuna watu hawapendeki. Si ni kweli? Kuna watu hawapendeki. Kuna mtu kwa sababu ya mazingira yake na historia yake ni ngumu sana, hata umuonyeshe unampenda kiasi gani, ni ngumu sana kupokea ule upendo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hata utii ni ngumu sana kupokea huo utii. Lakini pia wakati mwingine hatujui unapendaje au unatiije. Uko tayari ndani ya moyo wako, Bwana Yesu asifiwe, lakini hujui ufanye nini kwa habari ya kupenda, kwa sababu kupenda kunatafsiriwa tofauti kutoka mtu na mtu. Kuna vitu ukimfanyia dada hapo anaamini umempenda, lakini ukimfanyia mwingine haamini hivyo, anavyo vya kwake. Na wakati mwingine hata yeye hajui nini anataka. Si ni kweli? Wakati mwingine hatujui hata tunataka nini. Kwa sababu yani ndani kuna utupu, yani unataka pajazwe. Ninaongea kutokea kwenye experience kama mwanamke. Tuko very complicated.
And it is okay to be complicated. Yani siko hata apologetic. Ni sawa tu. Tuko complicated na ni vizuri, yani tuwe complicated hivyo hivyo ili muishi na sisi kwa mafunuo. Bwana Yesu asifiwe. Mtafute Bwana kwa ajili yetu. Kwa hiyo nilikuwa na wangapi wanamfahamu Kim? Ni wa duniani, Kim Kardashian. Watumishi. Mmeokoka, mmemjulia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na Kanye, niliona makala moja mume wake anasema amemuacha kwa sababu the husband was too perfect for her. Huyo ndio mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uko perfect sana. Mpaka akaomba na divorce. Hajui afanye nini na wewe, yani kwa sababu you are too much. Unahitaji ufunuo wa Bwana kuishi na mwanamke katika maisha yako. Amina. Ni bahati mbaya sana semina kama hizi wanaume sio wengi wanaokuja. Amina. Tuwapigie makofi wanaume walioko humu. Bwana Yesu asifiwe. Na mume wangu yuko humu ndani. Jamani nilisahau, nimeolewa. Naomba mume wangu asimame. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, huyo ndo mume wangu. Namshukuru Mungu kwa ajili yake. Asante kwa support. Namfurahia Bwana kwa sababu ananisupport katika hii safari, tunasapotiana, Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta mtu ni fault finder, yani anatafuta tu makosa, ana hukumu hukumu tu kwa sababu moyo umeharibika au umeharibiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini sitarudi nyuma? Yani nashukuru Mungu, mama kaongea sana kwa habari ya neno. Kwa sasa hivi ambaye hukuwepo naomba utafute tu hayo mafundisho. Kwa sasa hivi ninaenda, sitarudi kule alikokuwa amegusia kwa sababu ili moyo uwe sawa unahitaji neno la Mungu. Tunahitaji kusoma neno, tunahitaji kutafakari neno, tunahitaji kupokea maelekezo kutoka kwa Mungu, tunahitaji kulisha roho zetu, tunahitaji yani neno. Hatuna namna, kwa sababu ni neno tu ndio linaweza kusababisha mioyo yetu ikawa sawa. Na neno linakufanikisha kutoka rohoni kwenda nje. Sura ya 3 ya Yohana, sura ya kwanza mstari wa 2, neno la Mungu linasema, mpenzi ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu zingine wanatumia moyo, sehemu zingine wanatumia roho. Kwa hiyo moyo unavyofanikiwa ndivyo unafanikiwa katika mambo yote. Kwa hiyo ndoa ni mojawapo ya yale mambo yote, lakini ni ufanikishwaji wa rohoni ndio unaofanikisha ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwa nini kupenda na kutii kunatakiwa kutokee moyoni? Na ni kupitia neno la Mungu na ushirika wako na Mungu ndipo moyo wako unaweza ukawa sawa, ukaweza kutii na ukaweza kupenda. Moyo usipokuwa sawa, alafu ukakutana na ili agizo ukaanza kulifanya, inachosha. Inachosha kwa sababu utakuwa na mipango mikakati mingi na haifanikiwi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na mipango mikakati, unatumia akili, unatumia nguvu, lakini unashangaa mwenzi wako haguswi, hata haoni wakati mwingine. Na unaweza ukaanza kumlaumu, lakini ukweli hujapata ufunuo wa wakati gani ufanye nini kwa namna gani. Na hicho kitu ni Mungu tu anakifahamu kuhusu mwenza wako. Tunafuatana. Kuna wakati unaweza ukakaa ukamtumia tu mwenzako na kupenda message. Yaani ile message inaweza ikaleta maana kubwa sana wakati ambao anahitaji. Kuna wakati unajisikia yani kwamba da nimechoka, alafu kimessage kinaingia. Sasa wewe utajuaje mwenzako kachoka sasa hivi hahitaji kuletewa lunch, anatakiwa aambiwe tu anapendwa. Yaani anataka kuguswa hisia zake. Issue hapa sio njaa. Bwana Yesu asifiwe. Utajuaje kwamba wakati huu sitakiwi kuongea hiki, natakiwa niongee hiki? Utajuaje kwamba hapa natakiwa nimtie moyo, na huo moyo namtiaje sasa? Sawa, nimejua kwamba amechoka, amekata tamaa, natakiwa kumtia moyo. Unamtiaje moyo? Ni moyoni tu ndipo Roho wa Mungu anazalisha ile namna ya kufika kwa mwenzi wako, na vile vitu vinakuwa na mguso kama vimemaanishwa kutokea ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta mtu analalamika, yani nimefanya, nimefanya lakini haoni, nimefanya, nimefanya haoni. Wakati mwingine unampenda sawa sawa na vile ambavyo ungefanyiwa ungependwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana unafanya kwa sababu uliona fulani anafanya na ikafaa kwa fulani, lakini kwake sicho anachokitaka. Anayejua moyo wa mtu ni Mungu peke yake. Yaani hapa nawarejesha, hatuwezi kukwepa ushirika na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanaume ambao wanafanya sana, anajua akimtunza mke, akimnunulia vitu, akifanya hiki na kile, anatunza familia, basi. Kuna wengine historia ya yule mwanamke anaweza akaona ni kitu kikubwa sana, lakini kuna mtu mwingine ataona ni majukumu yako. Kwa sababu ukilipa bili ya maji wewe mwenyewe unatumia maji, umeme tunatumia wote, ukinunua chakula na wewe unakula, watoto wako wanakula. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho ni cha kwangu binafsi as a wife nitasema hiki umenifanyia mimi? Yale ni majukumu. Ingawa hata mwanaume kuyafanya hayo majukumu ni neema ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unagundua kwamba unahitaji uhusiano wa karibu na Mungu ili moyo wako uwe sawa, alafu uanze kuishi, isiwe kama lazima, ili usije ukachoka. Kwa hiyo vitu ambavyo havitoki moyoni pia vinakufanya ukosee. Ni rahisi sana kukosea katika kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna wakati unaweza ukataka kusema kitu ukazuiliwa kusema. Kumbe kwa wakati ule mwenzio hakutaka kusikia hicho kitu. Lakini sio kitu kibaya wala sio tusi. Unashangaa, yani discussion ya kawaida mtu amebadilika kabisa. Lakini inawezekana haukuwa wakati sahihi, na kile kinachoendelea pale wala hakina uhusiano na kile ambacho umeongea naye. Ana mambo mengine. Lakini kama ungejua, ungekuwa na hiyo hekima, ungezuia kwa wakati ule, ukafanya mambo mengine, alafu ukafanya baadaye au ukasema baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vitu visivyotoka moyoni havina mwendelezo. Lakini vikifanyika out of love and revelation, yani vikifanyika kutokea moyoni kwa upendo na kwa mafunuo, inakuwa ni sehemu ya maisha na vinadumu. Mtu anakuwa hajitahidi. Unaweza ukashangaa kuna couples zingine, wewe umekaa pembeni unawaonea huruma au unamuonea huruma mmoja wapo jinsi anavyoishi, unahisi anateseka, lakini mwenzako yuko very okay. Yale anayoyafanya, yani jamani, huyu dada au huyu kaka, yani anamfanyia mwenzake hivi, lakini mtu mwenyewe hata haelewi, mtu mwenyewe sijui arespondi, mtu mwenyewe mwenzio, yani unasubiria achoke. Achoki kwa sababu yale unayoyaona yeye hayaoni. Na wanasema penzi hufunika wingi wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inabakia kwamba ninafanya, ninaishi kwa sababu ni sehemu ya maisha yangu, ni kwa sababu ninamtii Mungu. Kuna mtu mmoja Aliwahi kuniambia alistruggle sana na mke wake. Alafu alivyokuwa kwenye maombi, Mungu akampa ufunuo wa Kristo alivyolipenda kanisa. Akasema hivi, nimeamua kumpenda bila kujali anafanya nini, hafanyi nini. Chochote atakachofanya chema kwangu ni bonus. Baada ya kufanya hayo maamuzi, maisha yaliendelea vizuri sana na zile struggles zikaisha. Lakini eventually yule dada naye akabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Wakina baba mlioko hapa, huu ulinganisho, amina, huu ulinganisho wa Kristo na kanisa, Kristo ndiye alianza. Natakiwa mtupende, utii wetu ni response. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake simnipigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Yes, imekuwa kawaida yani kwamba mwanamke yani ndo yeye, wakati mwingine kutii vinashindikana kwa sababu hujakaa kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kristo leo hii unakuta mwanaume mzima, mwanamke mzima, bila kujali elimu yake, bila kujali cheo chake, yuko chini anagaragara, kamasi zinamtoka, anaabudu. Kwa nini? Amelijua penzi la Kristo. Sasa penzi lako likijulikana kwa wewe mwanamke, anakuwa kama teja tu. Yaani wala hutapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niwaambie pia, hakuna mwanamume anayeweza kumpenda mwanamke katika dunia hii na ikafaa, hayupo. Angalia mnavyoniangalia. Hakuna mwanamume anayeweza kuweza kumpenda mwanamke inavyotakiwa, hayupo huku duniani. Anayeweza kumpenda mke wako ni Kristo kupitia wewe. Mmepata hiyo picha? Nimesema hivi, sisi wenyewe saa nyingine hata hatujui tunataka nini. Sasa wewe utajua anachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaweza ukajitahidi, unajitahidi, unajitahidi lakini sifikiwi. Kwa hiyo pale mwanzo nisema hivi, Mungu alivyokupa mke, Mungu alivyokupa mme, hakutarajia uweze peke yako. Alitarajia umtegemee yeye, umtafute yeye, wewe mwanaume wewe. Sawa? Alafu lile penzi la Kristo linapita ndani yako kumfikia mke wako. Kwa hiyo ni Mungu tu anaweza kumpenda mke wako kupitia wewe. Na ndio maana Biblia inasema mume ni kichwa cha mke kama Kristo alivyo kichwa cha mume, na Mungu ni kichwa cha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mnalijua hilo andiko? Sijaliandika hapa lakini lipo kwenye Bible. Amina. Kwa hiyo in that order, Mungu ni kichwa cha Kristo, Kristo kichwa cha mume, mume ni kichwa cha mke. Mkiwa mnasema mimi ni kichwa chako, umalizie sentence. Sawa eh? Kwamba kama Kristo alivyo kichwa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unakuwa kichwa kwa mkeo sawa sawa na Kristo alivyo kichwa kwako, kwa sababu huyu mwanamke humuwezi. Mimi mwenyewe nasema hapa siwezekani. Yaani mume wangu anamhitaji Kristo ili aniweze. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa ni kawaida wanawake ndio wanamtafuta Mungu, wanawake ndio wanahangaikia ndoa, lakini haijakusudiwa hivyo, na ndio maana inakuwa ngumu. Tumepindua kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe mwanaume unapokuwa umesubmit kwa Kristo, mwanamke anasubmit tu kwako, kwa sababu automatically you will know what to do with her. Nimesema hivi, huu ulinganisho wa Kristo na kanisa ni mkubwa sana, lakini Mungu hajakusudia tuishi wenyewe. Tumeondoka kwenye maelekezo, ndio maana kumekuwa na vurugu nyingi kwenye ndoa zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hii jamani, warudishe wa baba kwa Mungu, mtafuteni Mungu. Mtafuteni Mungu. Kwa wale ambao tumepewa neema ya kumjua Mungu ambao sisi ni wanawake. Alafu unamuona mwanaume haeleweki. Sasa huwezi kusubiria Kristo awe kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe. Ajua hata kama Kristo anatakiwa kuwa kichwa. Si tupo pia. Kwa hiyo wewe, neema ya Mungu ipo. Amina. Ukikaa na Mungu inawezekana kabisa. Sasa hatuwezi kusema kwa sababu mwanamke ndiye anayemtafuta Mungu, mwanaume amjui, then tunakaa tunasubiria mwanaume siku. Wewe unapokaa kwenye nafasi yako, Mungu anaweza akakupa neema ya kutii, na ule utii ukazalisha labda kitu ndani ya yule mwanaume. Lakini kanuni haikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni exceptional cases kwa sababu ya neema na rehema za Bwana. Lakini kiukweli kabisa mwanaume alitakiwa apende, alafu mke arespondi kwa kutii. Vile vile kama Kristo alivyoanzisha wakati sisi hatumjui, na alipenda tukiwa waovu, tukiwa wabaya, tukiwa yani hatufai. Kwa mke wako hata hafai kiasi gani, ndani yako iko neema ya kumfanya afae. Ndio maana Biblia inasema, ukisoma haya maandiko tuliyosoma hapa wa Efeso, anasema akalitakasa kanisa ikawa halina mawaa. Una uwezo wa kumfanya mkeo asiwe na mawaa. Hiyo neema iko ndani yako, unahitaji tu ufahamu. It all starts with understanding. Yaani hapa hatusemi haya nenda kaondoe mawaa, lakini ulivyofahamu leo, ukikaa Mungu atatafsiri hicho ambacho amekusemesha hapa, na utachukua hatua na itakuwa sawa katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu amekusudia hizi ndoa ziwe njema na iwe nyepesi tu kama kupumua. Yaani kwa sababu tumefika mahali ndoa inaonekana ni kitu, yaani hata wale walioko nje hawaelewi waingie wasiingie, wafanyeje, au mtu anaingia tayari yuko yani ana hofu kwa sababu ya yale yale yaliyomzunguka, wale anaowaona wamemzunguka. Lakini haikuwa nani ya Mungu, sio nia ya Mungu. Mungu hatoi kitu kibaya. Hii ndoa imekusudiwa iwe paradise, imekusudiwa iwe mbingu duniani. Tumeambiwa asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Mungu makofi kwa sababu neema ya kubadilika ipo. Neema ya ndoa njema imeachiliwa asubuhi ya leo. Kwa hiyo tufanyeje sasa? Tufanyeje ili mioyo iweze kuwa sawa na tuweze kupenda na kutii kutokea ndani kwenda nje? Mioyo inalindwa. Mioyo inalindwa. Kuna watu, mama amefundisha asubuhi akasema hivi, mtu anaingia kwenye ndoa, anaandaa shela, anaandaa sherehe, anaandaa sijui nini, tafuta best man sijui na nini. Lakini state of the heart, hajui moyo wake ukoje, uko tayari kwa ajili ya ile ndoa. Kwa hiyo maandalizi ya mioyo hayafanyiki. Bwana Yesu asifiwe. Na hii mioyo ya wanandoa, wale mnaotaka kuingia kwenye ndoa, mnapofanya maandalizi msisahau kuandaa mioyo yenu kwa ajili ya ndoa zenu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumeshaambiwa maandalizi ni kupitia neno, lakini tutaona na namna nyingine ambayo unaweza ukaandaa moyo wako. Kwa hiyo mioyo inalindwa. Kusoma Mithali sura ya 4 mstari wa 23, tunaambiwa tulinde mioyo. Unaweza kusoma Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Ni andiko common. Na hapa Mungu hakulindii moyo wako, ni wewe unayeulinda. Bwana Yesu asifiwe.
Na asemi tu linda, kuliko vyote uvilindavyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuna insurance, si ndio? Tuna bima tunakataga. Lakini pia kuna vitu vingi sana tunavilinda. Tunalinda mahusiano, tunalinda mali, tunalinda kila kitu. Mpaka waume na wake tunawalinda. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema, lakini tunaambiwa tulinde mioyo yetu kwanza. Na asemi tu linda, anasema kuliko vyote uvilindavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Anakupa na sababu. Maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Amekuagiza ulinde moyo wako mwenyewe, lakini sio kulinda tu kama vitu vingine, linda kuliko vingine vyote uvilindavyo. Na sababu ni kwamba chemichemi za uzima zinatoka humo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka connect na andiko lingine. Ukisoma kwenye Yohana sura ya 10 mstari wa 10, neno la Mungu linasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Okay. Ni hesabu ndogo tu. Huku tumeambiwa tulinde mioyo kuliko vyote tuvilindavyo. Kwa nini? Chemichemi za uzima zinatoka ndani ya mioyo yetu, si ndio? Tunakubaliana neno ndivyo lilivyosema. Alafu hapa neno la Mungu linasema mwizi, yani shetani haji ila aibe, achinje na kuharibu. Ila Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Yesu alikuja tuwe na uzima. Chemichemi za uzima zinatoka ndani ya mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu, yani huu moyo ni muhimu kiasi hicho. Kwa sababu huu uzima wa Kristo ulivyokuja, uzima ni moyoni. Si ndio? Uzima ni moyoni. Kwa nini? Kama alikuja ili niwe na uzima na niwe nao tele, na chemichemi za uzima zinatoka ndani ya moyo wangu, ina maana alikuja niwe na uzima ndani ya moyo wangu na niwe nao tele, ili chemichemi za uzima zitoke ndani ya moyo wangu zisambae kwingine kote. Tukiconnect na ile Yohana waraka watatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2, anasema ufanikiwe katika mambo yote sawa sawa na moyo wako ufanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo ni maandiko matatu ambayo yanatuonyesha kwamba moyo ni kiini cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini moyo ni kiini cha mafanikio yote. Wewe ungekuwa shetani, ungehangaika na nini katika maisha ya mtu? Ili niibe, nichinje, niharibu. Naenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Naenda wapi? Kwenye moyo. Naenda kwenye nini? Kwenye moyo. Kwa sababu kule ndiko chemichemi ya kila kitu ilipo. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye nataka leo tukitoka hapa tubadilishe mtizamo kuhusu mioyo yetu na tujue kitu gani shetani anawinda katika maisha yetu. Kwa sababu unaweza ukalinda vitu vingi sana. Ndoa, tumesema kwamba mafanikio ya ndoa, sawa, ni katika ile mambo yote, sawa sawa na Yohana, si ndio? Kwa hiyo kama chemichemi za uzima zinatoka ndani ya moyo na mafanikio yote yanaanzia moyoni, ina maana hata mafanikio ya ndoa yangu yanaanzia kwenye moyo wangu. Kwa hiyo hata unaposema nalinda ndoa yangu, jua nini unalinda. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua hivyo utaulinda moyo wako, utatafuta namna ya kuulinda, lakini pia utamsaidia mwenzako kuwa kikwazo wakati anapambana kulinda wa kwake. Kwa sababu muathirika wa kwanza wa moyo ulioharibika ni wewe mwenyewe. Moyo wa mwenzio ukiharibika, wewe ni victim wa kwanza. Wale wa nje watafuatia, lakini sisi tulioko kwenye ndoa tunajua mwanandoa akiharibikiwa moyo, Wewe ndiye mtu wa kwanza kuguswa na huo uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani anauinda sana moyo. Na ni hivi, tukisoma kwenye, naomba yani ningekuwa na mtu ambaye anasoma hapo ingekuwa vizuri. Kwenye Nehemia sura ya 8 mstari wa 10. Nehemia sura ya 10. Nimesema sura ya 10 8, 8, 8. Kuna mtu amepata asome? Hakuna mwenye microphone. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kisha akawaambia nendeni zenu. Hii pati ya kwanza, tusome pati ya mwisho. Anasema hivi, wala msihuzunike kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anayeshinda bila nguvu. Na furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu isipokuwepo wewe huwezi kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani anachokitafuta ni kuiba ile furaha ya moyo. Na ile furaha ikisha huku nje, anajua anaweza akakuweza kwa namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana naomba uandike Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Neno la Mungu linaagiza kwamba furahini siku zote. Usipokuwa na furaha, Mungu hana cha kufanya hata kama anakupenda kiasi gani. Yaani ndani ya moyo wako kukiwa kumejaa makorokocho, umejaa uchungu, umejaa maumivu, umejaa chuki, umejaa hasira, umejaa masengenyo, umejaa nini, vile vitu vyote vinamzuilia Mungu kukufikia. Na vinakuwa ni platform ya shetani kutenda chochote anachokitaka, kwa sababu vile vyote vinaiba furaha yako. Sasa Kiswahili kina furaha, lakini kwa Kiingereza tunasema joy. Kuna tofauti ya joy na happiness. Joy inazalishwa kutokea ndani. Joy ni raha. Yes, ni raha. Kwa hiyo tunaposema linda moyo, utajuaje kwamba moyo wangu uko salama? Ni ile raha inakuwepo ndani ya moyo wako, regardless nini kimetokea nje. Utasema wewe jui tu. Kuna vitu vingine vikitokea haiwezekani, lazima moyo uweze kuinama. Sio kweli, unamfanya Mungu anakuwa muongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alivyosema tuwe na furaha siku zote, anasema furahini siku zote, na anasema furahini. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana alijua kabisa hii kitu inawezekana. Inawezekana kufurahi. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4, neno la Mungu linasema furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Hakusema msipotukanwa, hakusema msipokwazwa, hakusema mkiwa mmeshiba, hakusema hapana, alisema siku zote. Hii inamaanisha nini? Kwamba katika hali zote inawezekana moyo wako ukawa na raha. The how. Kwa namna gani sasa ndo tunarudi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia neno la Mungu, kupitia ushirika naye, kupitia maombi, kupitia kujikabili na kuishi maisha ya tathmini. Unajijua kwamba mimi hapa nina tatizo 1 2 3. Mchungaji Monyo hapa akatuambia tuandike. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna watu mmekutana na nyie kwa mara ya kwanza aliposema andika, hujawahi kujua, na kuna wengine bado mmejificha kwenu wenyewe. Yaani kwamba Alisema andika, bado hujui kwamba una shida gani. Au aliposema andika ndo ukapata muda wa kutafakari, kwa sababu tulikuwa chini ya neema ya Mungu, ndo ukagundua hivi kumbe mimi ni mbinafsi kiasi hichi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusitelekeze mioyo yetu. Tusitelekeze mioyo yetu. Ni lazima tujue tunaendeleaje. Huo ulikuwa mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 6 hapo hapo Wafilipi sura ya 4 anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema usijisumbue kwa neno lolote, ina maana neno lolote, yani kinaweza kuwa kitu chochote ambacho kimetoka nje yako na kinataka kuiba furaha yako. Lakini anatoa maelekezo ufanye nini? Anasema bali katika kila neno, yani hapa katika kila jambo, sali, omba, shukuru. Bwana Yesu asifiwe. Haya maisha yanawezekana. Kwa sababu pale ambapo mtu anakuja, adui anamtumia, anakufanyia kitu kibaya, alafu badala ya kureact unamshukuru Mungu kwamba hata hiki ni chema, kwa sababu Biblia inasema kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 28 anasema all things work together for the good of us. Yaani kila kitu kinakuwa chema. Wakati mwingine hata yale mabaya, nyewe wenyewe ni mashahidi. Ni mara ngapi umepita mambo mabaya ukahisi haya yananiua, na leo uko hai na yamepita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adui anainua vitu na anaviamplify kuliko hata uhalisia wake. Bwana Yesu asifiwe. Anaviongeza, yani vinakuwa vikubwa, anavimagnify, yani vinakuwa vikubwa, yani kiasi ambacho unaweza ukafikiri hapa sitoboi. Bwana Yesu asifiwe. Na anataka uone hivyo. Kwa hiyo unapokuwa kwenye hali kama hizo, life happens, wapendwa. Maisha yanatokeaga na hatuwezi kukwepa. Tunaishi duniani, na ndio maana Yesu akatuombea kwamba tusiondoke duniani, lakini tuishi humu na tuweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anatupa namna kwamba katika hali hizo wewe sali, omba, shukuru. Ukifanya hivyo yale mambo yanaanzaga kunywea. Ndivyo washindi wanavyoishi kwenye ndoa. Kwa sababu as long as unaishi na huyo mtu utakerwa tu, makero tu yanatofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiweza kuishi hapo, tukiweza kufurahi, tukiweza kuomba, tukiweza kushukuru katika mambo hayo, inakuwa nyepesi sana kuishi haya maisha. Na kuna faida. Kuna faida ukiweza hilo. Bwana Yesu asifiwe. Faida ni kwamba perspective inabadilika, mtizamo unaanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani zamani ulikuwa likitokea jambo linakubeba mzima mzima kama ulivyo. Mwenzako akikufanyia jambo linaingia mpaka ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa hapa kwamba moyoni linakaa neno la Mungu tu. Yaani jinsi tulivyokuwa designed. Yaani huwezi kubadilisha design. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kubadilisha design ya ulivyotengenezwa. Hata ukibishana nayo utakwama. Kwa hiyo umedesigniwa moyoni likae neno la Mungu. Amina. Vikiingia vitu vingine, ukamuingiza huyu na yule na yule, inakuwa ngumu sana wewe kukutana na Mungu na kufanikiwa katika mambo mengine including ndoa. Ameumba kwamba ndani ya moyo akae yeye, yani ile nafasi kajibakishia, anaishi ndani yetu kupitia neno lake. Na katika nyakati kama hizi, wakati unasali na kuomba, it's very practical. Wakati unasali na kuomba na kushukuru, kuna neno litainuka. Neno linaloinuka ni lile lililoko ndani yako. Likiinuka ndani yako linakupa kushinda, na yale mazingira yote yananywea. Haijalishi adui amekujaje. Kinachoweza kumshinda shetani ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ukianza kuishi haya maisha, amina, naendelea kujifunza, lakini nimeona inafanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu issue Adui anataka uone uharibifu, uone kukwama, uone kutokuweza, muone mwenzako mbaya. Lakini unapoanza hii, unakuja kugundua hata katikati ya hiki kibaya kipo kitu chema ambacho kinaweza kikatokea. Au unakuwa na reference ya mambo mengi tu ambayo yametokea kutokana na mambo ambayo yalikuwa ni mabaya. Unaanza kuona mambo kama Mungu anavyoyaona. Kwa sababu Mungu amekusudia tuyaangalie mambo kama yeye anavyoyaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka umuone mwenzio. Mama ametoa mfano wa mtoto mchanga hapa ambaye hajakuwa. Huwezi kumkasirikia kwa sababu umemfunga ile diaper alafu akawa amechafua kwa wakati ule ule. Utatoa, unamsafisha, unaendelea. Kwa nini? Ndani yako unalo tumaini kwamba hatokaa hapa milele. Ipo siku atatoka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa sababu na hiyo sasa ndani yako unavyozidi kukaa na Mungu unakuwa assured kwamba huyu mtu naye ipo siku. Jamani, tuamini uaminifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini uaminifu wa Mungu. Hakuna kitu kisichobadilikaga. Hamna. Kwani ni vitu vingapi jamani sisi tumeishi na uliwazaga ukahisi hivi ni vya milele na leo havipo? Sisi tuna hizo reference. Sasa kwa nini ufikirie hiki nacho kitaka milele? Sasa adui hataki tuone hivyo. Anataka tuone kwamba yani hiki ndo kinanimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna adui anataka umuone yule mtu, lakini Mungu anataka uone nyuma ya yule mtu kuna nini. Huyo mwenza, hayo mambo anayoyafanya nyuma yake ni nini kinasababisha? Shetani anataka umuone yeye na umhukumu yeye, utafute makosa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Huwa napenda mfano mmoja, nafikiri itakuwa andiko langu la mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Mathayo sura ya 16. Mathayo sura ya 16 mstari wa 13. Hapa ni Yesu akiwa na wanafunzi wake. Akaanza kuwauliza, hivi watu wanasema mimi ni nani? Akasema, ukisoma mstari wa 14, wakasema wengine unena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Elia, wengine Yeremia. Akasema na nyie mnasemaje? Mstari wa 16 neno la Mungu linasema Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, yani Yesu alifurahi sana sana, akasema, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Naomba unoti kitu hapa. Hakumpa sifa Petro. Aligundua kwamba aliyefunua haya ndani ya Petro ni Baba wa mbinguni. Sawa? Kwa hiyo akamtenga na kile alichokisema. Bwana Yesu asifiwe. Akaweza kuona nyuma ya majibu ya Petro kuna Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 18, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Inaenda hapo mpaka chini. Mstari wa 19 akamaliza hizo ahadi kwa Petro. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alivyoshuka chini tu, mstari wa 21, Yesu akaanza kuwaambia kuhusu safari yake, jinsi atakavyopata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na nini na nini. Mstari wa 22, Petro akamchukua akaanza kumkemea Yesu akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, huyo ni Yesu, nenda nyuma yangu Shetani, huu kikwazo kwangu, maana uyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu. Mmeona huo mtizamo? Mmeona hizo perspectives mbili? Ya kwanza alimuona Mungu nyuma ya Petro. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili akamuona shetani nyuma ya Petro. Kwa hiyo alimuexempt na scenario zote mbili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ndivyo anavyotaka tuishi kwenye ndoa zetu. Amina. Kwamba unapokuwa unaishi na mwenzi wako, kuna vitu jamani, tunakutana tunakuwa wakubwa mno. Tunakuwa wakubwa. Kwa hiyo unakuta huyu mtu ni matokeo ya mambo mengi mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kazi yako wewe kama umepata neema ya kujua. Kwa sababu hapa tumesema na wewe ukiwa haujakaa na Mungu vizuri inakuwa ni ngumu, kwa sababu swala la kumuona shetani nyuma ya mwenzi wako sio swala la kuamua, ni swala linazaliwa ndani yako. Yaani kwamba 1 2 3 namuona shetani, haitawezekana. Yaani utajikuta umechanganyika na lile tukio, umeumizwa, umereact, umefanya mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo unazidi kuharibu moyo wako, lakini unazidi kuharibu moyo wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaweza kulinda mioyo yetu. Tunaweza kulinda mioyo yetu kwa sababu Mungu ametusemesha na amesema tunaweza kuilinda. Yaani usiniulize, usiniambie siwezi. Inawezekana kwa sababu Mungu kasema. Na Mungu akisema anamaanisha, na ni kweli na ni amina. Ishu inakuja sasa, nawezaje? Ndio maana tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupitia neno la Mungu unaweza ukafanya moyo wako ukaanza kupona. Neno linavyoingia linaanza kutoa vitu, vitu visivyofaa vinaanza kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mwingine inabidi uwe deliberate, uwe ukusudie na uamue kufanya tathmini. Yaani kwamba nimekwama wapi? Ujue unaendeleaje na mwenzi wako anaendeleaje. Kwa wale ambao wamepata neema ya kuwasiliana, mshtue kwamba hiki kinachoendelea na wewe hapana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akupe hekima ya kufanya hivyo, kwa sababu unaweza ukaanzisha ugomvi mwingine. Amina. Lakini Mungu amekusudia tuwe na watu. Ongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe mtu, akupe watu wa kuongea naye, wa kukushauri. Kuna vitu vinaondoka kwa kushauriwa tu. Roho ya mashauri inaweza ikaondoa baadhi ya vitu, inaweza ikaponya moyo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kila mtu. Kuna mwingine ukimwendea ndo kabisa umeharibu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wana hekima na Mungu anaweka watu kwenye maisha yetu. Ukiangalia kwenye Biblia hakuna aliyesimama peke yake. Watu walikuwa wanakuwa mentored. Amina. Unaweza ukaruhusu mtu akaufikia moyo wako, mtu ambaye ukiongea naye ni sawa unaongea na Mungu, kwa sababu wakati mwingine hata kwenye maombi tunaweza, kuna nyakati unasoma neno uwezi, yaani ndio ushavurugikiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Muomba sana Roho Mtakatifu nishuke kabisa kwenye maisha ya kawaida. Umeshavurugikiwa, unasoma neno uwezi, unaomba haviombeki. Hizo nyakati unahitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia watu Mungu aliowaweka. Mungu ni mwaminifu mno mno. Kuna nyakati unaweza ukawa unafikiria uko peke yako, ni vile tu hujafungua macho na hujataka, lakini Mungu ana watu ambao wanaweza wakakusaidia kwenye hilo na wakakuvusha, wakawavusha kwenye hilo. Anaweza akawa ni mtu ambaye anaaminiwa na nyie wote wawili. Anaweza ukaenda kusiki wewe mwenyewe advice peke yako na mkaomba naye, na neema zinatofautiana. Unaweza ukawa ni muombaji sana kuliko huyo mtu, lakini anayo neema hiyo na ikakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Ni kwa nini watu tunaona mtu anafikia mahali mpaka anaingia kwenye depression kwenye ndoa? Anafikia depression kwani ni nini? Ni moyo. Hao watu wanaouana, sio kamuua mpenzi wake, sio kafanya ni nini? Ni moyo umeharibika. Lakini angepata nafasi ya kuongea, angepata nafasi ya kushauriwa, angepata nafasi ya kuzungumza na mtu, hivyo vitu vinaepukika. Lakini sio kila mtu. Kuna mtu mwingine atakujeruhi kuliko ulivyokuwa. Lakini ukiwa mwaminifu ukamwomba Mungu, kuna namna utapata amani kwamba nikiongea na fulani inaweza ikanisaidia. Na ukiongea naye inakuwa ni kama vile umeongea na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maneno yake yanakuwa ni maneno ya Mungu mwenyewe kwenye maisha yako, yanakuwa na athari, yanakuponya, yanakuinua moyo, unakuwa encouraged na maisha yanabadilika. Unakuwa na mtizamo tofauti kuhusu maisha. Kwa hiyo tusijifungie, tulinde mioyo, lakini mioyo iliyoharibika tutafute misaada. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona umuhimu wa moyo, ndimo uzima unakotoka. Kuna watu hata wanaumwa tu, uhitaji hata vidonge, unahitaji kupona moyo. Moyo hauko vizuri. Kama amesema chemichemi za uzima zinatoka ndani ya moyo, na yeye alikuja ili tuwe na uzima, ina maana chanzo cha uzima ni moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Na hii sasa ni ya kiroho. Sizungumzii moyo unaosukuma damu kwamba ingawa wenyewe unaweza ukaathirika kutokana na hali ya moyo wa ndani. Tunazungumzia katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa moyo wako ukiwa umechangamka, anasema ni dawa ya mifupa, ni uzima, ni afya. Amina. Lakini moyo ukiwa uko vizuri, yani wakati mwingine kuna mtu mwingine anaweza akasema ni haiwezekani kuacha dhambi. Dhambi imekusudiwa kuachwa kutokea moyoni. Ndio maana neno la Mungu linasema nimeliweka neno lako ndani ya moyo wangu ili nisikutende dhambi. Sasa badala ya kupambana kama una dhambi na kusumbua inakuzingira kwa upesi, badala ya kung'ang'ana kupambana na ile dhambi, wewe ulivyoumbwa, the way you are wired, hautashinda. Inabidi urudi kwenye kanuni, weka neno moyoni, soma neno, tafakari neno, kaa kwenye neno. Dhambi zinakufaga. Hamu ya dhambi inakatika kutokea ndani kwenda nje. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu ametukusudia tuishi maisha mepesi. Sema mepesi. Yako complicated kwa sababu tumetoka kwenye kanuni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu likikaa ndani ya moyo, dhambi inakufa. Kama kuna mahali una struggle, ni mwanandoa au hata mwanandoa mwenzako, mshauri, muwe na ratiba za kusoma neno. Na wakati mwingine unaweza ukasema kusoma neno, mbona sielewi? Bwana Yesu asifiwe. Mbona anasoma neno sielewi? Mbona siwezi? Neno halijakusudiwa lieleweke mwanzoni. Utaanza kuelewa tu baadaye. Neno limekusudiwa kusomwa, whether unaelewa hauelewi, roho yako inalishwa, inakuwa strengthened. Sawa? Hapo tuna chakula. Tuna chakula, tutakula. Hivi kabla hujaenda kula, unaanza kuwaza kutakuwa na wali. Hivi wali unaongeza nini mwilini? Nani ni hii nyama, mchicha unaongeza nini? Si tunakulaga ili tushibe. Alafu zile nutrients zenyewe ndani unapokuwa umekula zinajisort. Yaani cha kwenda huku kinaenda, cha kwenda huku kinaenda, cha kwenda huku kinafanya nini? Kinaenda. Mbona hutaki kuelewa sana kuhusu chakula cha mwilini, unakula tu. Na kiwe na testi, kisiwe na testi, uwe unakipenda, ukipendi, unashiba. Si ni kweli? Kwa hiyo kazi yako ni kula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wewe neno kula. Hizo habari ni uongo wa adui. Yaani wewe kama una njaa, sawa?
Chakula hata kama ni kibaya unakula, na kwa sababu kinatakiwa kukujenga mwili, unakula ili uishi, huu mwili uishi. Mwili unaishi tu, whether test ipo haipo, yani ili mradi umekula utashiba tu. Kwa na neno soma, roho yako itaimarishwa tu, whether unaelewa hauelewi, ondoka kwenye hiyo zone ya kutaka kuelewa, kwa sababu neno halijakusudiwa kueleweka kwa akili. Na wakati mwingine unaweza ukasoma hata uelewi kama kuna mahali ilipo. Siku unakutana na mazingira fulani ambayo yanahitaji hilo neno, utashangaa Roho Mtakatifu analiinua ndani yako. Najua mpo ambao umeexperience hicho kitu, ndio unagundua hivi kumbe haya maneno nayosomaga kuna mahali yapo. Lakini hata ukikaa hapa kwa mfano kiukweli kabisa, hata wachungaji hapa mnasoma neno, sio mnafanya hivi, ukikaa hapa ukaanza kuwaza una maneno mangapi? Yaani anza tu kwenye akili. Hata watu wengine na washirika na kila mtu, umekaa kwenye neno la Mungu muda mrefu sana, mahubiri mengi sana, na kaa hapo anza kutafakari, unakumbuka. Lakini unaweza ukakutana na mtu ana situation fulani akakuhadithia, then kuna wakati kuna mtu alihubirigi kitu fulani, alafu ukashangaa unaanza kuongea naye, ile sauti inarudi, unamuongelesha na kufanya reference ya kile kitu, na yule mtu anainuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tule neno kwa ajili ya kuimarisha roho zetu. Tunaelewa, hatuelewi, tunataka, hatutaki. Yaani sikiliza, ukiwa mgonjwa unataka kula? Si hautaki. Lakini sikiliza, mtoto mchanga, mtoto mdogo, acha mchanga, mtoto mchanga mdogo anapokuwa anaumwa hataki kula. Kwa nini? Kwa sababu hajui consequences za kutokula. Wewe unapambana kumlisha kwa sababu unafahamu madhara ya kutokula. Si ni kweli? Sasa wewe mtu mzima, kwa sababu umefahamu kwamba anatakiwa kula, inatakiwa ule, hata kama unaumwa, hata kama unatapika, wanasema wewe kula, hakitatoka chote, kuna vitakavyobaki. Si ndio wanavyofanyaga? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inapokuja swala la neno, hata kama hutaki, kwa sababu umefahamu umuhimu wake, wewe sio mchanga tena. Baada ya hii session unakula tu, whether unataka hutaki, unaelewa uelewi. Kwa nini? Kwa sababu unataka kuponya moyo wako, unataka uzima urejee kwenye moyo wako, na zile chemichemi za uzima zianze kutoka ndani ya moyo wako, ziendee ndoa yako, zistawishe ndoa yako, zistawishe mambo yako, zistawishe watoto wako, zistawishe mwenza wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nikirudi kwenye majumuisho, kwa sababu muda wangu umeisha, sioni kama tuna uchaguzi wa kulinda mioyo yetu. Ni lazima tuilinde, na tunailindaje? Ni kupitia neno la Mungu, kusoma, lakini pia ushirika na Roho Mtakatifu nyakati zote. Amina. Mtambue Roho wa Mungu, lakini Roho Mtakatifu, tumeambiwa asubuhi kwamba Roho Mtakatifu anatumia neno lililoko ndani yako kwa ajili ya kuponya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chanzo ni neno, lakini baada ya pale tunaweza tukawa na ushirika wa karibu na Roho Mtakatifu akatusaidia. Baada ya pale tunaweza tukaongea na watu, kwa sababu kuongea na mtumishi wa Mungu pia moyo wako ukiwa umeandaliwa inakuwa ni nyepesi zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Pia ni ukianza huu mchakato wa kuwa aware na moyo wako, mawazo yako Ni kitu cha msingi sana kwa sababu kinazalisha kila kitu kingine. Hakuna tendo bila wazo. Yaani tendo lolote linaanzia kwenye wazo, si ndio? Kwa hiyo unavyoendelea katika kumjua Mungu, unaendelea katika kulisoma neno, unaendelea, unaanza kuwa aware hata na mawazo ya kwako. Lakini haya mawazo pia yanalindwa kwa sababu haya yanatokea kwenye moyo, si ndio? Kwa hiyo mawazo ni inategemea sana nini unaangalia, nini unasikia. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia kulinda moyo. Mazingira yako yanaweza yakakusaidia kwenye ulinzi au yakakuharibia. Vitu unavyoviangalia, vitu unavyovisikia, kampani ulizonazo. Bwana Yesu asifiwe. Uko na watu ambao kila wakikaa waamini katika ndoa. Uko na watu kila wakikaa wanazungumzia ambavyo hakuna mtu mwaminifu tena huku duniani, lakini wao ni waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu anajitoa na akisema wanaume wote wako sawa, amemtoa baba yake, wajomba, kaka, anambakiza mme wake na wanaume wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho sio sawa. Yaani you really need, unatakiwa uamue kwamba nitakuwa positive kuhusu ndoa yangu. Nabadilisha mtizamo kuhusu ndoa yangu. Unaanza kuiombea, unakuwa na imani. Yaani Biblia inasema imani ni kuamini, si ndio? Tunayasema yale yasiyokuwepo kana kwamba yapo. Bwana Yesu asifiwe. Amini kwa ajili ya ndoa yako, amini kwa ajili ya mwenza wako, amini kwa ajili ya maisha yako. Amina. Hivyo ndivyo tunalinda mioyo. Kwa sababu kama Biblia inasema marafiki wabaya huharibu tabia njema. Kama Bible imesema ndivyo ilivyo. Kwa hiyo unaweza ukatoka kwenye hii session ukaelekezwa kuscreen marafiki kwa upya. Ni wapi naenda? Ni wapi wananipeleka? Ni wapi tunaelekea? Ni kweli tunaenda kupona au tunazama? Yaani ka nguvu kidogo unakokuwa nako ukikutana nao wanakanyonya kote. Bwana Yesu asifiwe. Change your company. Moyo unalindwa hivyo pia. Amina. Tumesema neno ni chanzo, lakini huku kwenye maisha kuna mambo mengi sana ambayo unaweza ukayafanya. Na matukio lazima yatokee ili kuharibu moyo wako, kwa sababu shetani anaitafuta furaha yako ili nguvu zako aziibe. Nguvu zako zikishaondoka anaingia na kutoka namna anavyotaka. Mioyo yetu ni muhimu kwenye ustawi wa ndoa zetu. Pigie Mungu makofi. Naomba tusimame tumshukuru Mungu. Twasema asante kwa Mungu wetu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Twasema asante.
Wasema asante kwa Mungu wangu,
Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu
milele na milele. Amina.
Tutaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake, lakini kwa sababu amezungumza nasi kwa habari ya utii na kupenda, wanawake tutaenda kujiombea tuwe watii kwa waume zetu, wanaume waweze kuwapenda wake zao. Na tumeona hakuna mwanaume anaweza kupenda mwanamke inavyotakiwa isipokuwa amemruhusu Kristo Anapenda kupitia yeye ndipo atakapofikia moyo wa mwanamke, na yule mwanamke as a response atarespondi kwa kumtii mume. Hilo ndo kusudi la Mungu la mwisho. Hiyo ndo vision. Hiyo ndo vision ya Mungu. Na inawezekana. Lakini hivi vitu vinatakiwa vifanyike kutoka kwenye mioyo yetu. Vifanyike kwa dhati kutoka kwenye mioyo yetu. Hatutaki kustruggle, hatutaki kujitahidi. Hatutaki iwe ngumu kwa sababu sivyo Mungu alivyokusudia. Kuna mahali tulitoka kwenye kanuni. Kuna mahali tuliondoka kwenye msingi. Kwa hiyo leo tunarudi pale. Na kama mke wako hayuko hapa au mume wako hayuko hapa, omba neema hiyo hiyo kwenye maisha yake, kwa sababu mimi ninaamini kabisa Mungu anapenda sana watu wake, Mungu anaheshimu sana muda. Hatuwezi kukaa hapa masaa yote haya alafu kisitokee kitu. Hebu amini na mimi kwa ajili ya mwanzo mpya. Twende mbele za Mungu. Robo sanda. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya uzuri wako na uaminifu wako. Asante kwa vile umesema nasi Bwana. Asante kwa ajili ya mioyo yetu, e Mungu Jehova. Umetuagiza kuilinda mioyo yetu, e Bwana, kwa sababu zinatoka chemichemi za uzima katika jina la Yesu Kristo. Hata maagizo yako ya kutii na kupenda hayawezekani isipokuwa mioyo imekuwa sawa. Baba, asante kwa sababu tunaenda kuona unaingilia kati, e Bwana, unaingilia kiungu kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo Bwana. Asante kwa ajili ya wanandoa hawa, asante kwa ajili ya ndoa zetu, e Bwana. Tunatangaza mwanzo mpya, tunatangaza mwanzo mpya Bwana. Tunajiona tukitii. Ninaona wanaume wakiwapenda wake zao, haijalishi ziko kwenye state gani ndoa zetu, inawezekana e Bwana. Wewe uliyemfufua Lazaro e Bwana, akiwa ameisha nuka e Jehova, unaweza kugeuza ndoa hizi e Bwana, unaweza kugeuza ndoa hizi e Bwana. Hata wale e Mungu Jehova ambao hawana shida kwa katika macho yao, lakini unalo la kufanya katika ndoa zao, unalo la kufanya katika ndoa zetu e Bwana. Tunachukua jukumu hili, we take responsibility Father. Tunakuja mbele zako mchana wa leo, tunasema hatuwezi bila wewe. Roho wa Mungu tusaidie, Roho Mtakatifu tusaidie, Roho Mtakatifu tusaidie, tusaidie Bwana kugeuza ndoa zetu, kustawisha ndoa zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunasema asante. Asante kwa kila mmoja e Bwana aliyefika mahali hapa. Asante hata kwa wale walioko njiani wanakuja e Bwana. Bora basete beshandara bakoya. Tunasema asante kwa sababu tunauona mwanzo mpya. Baba, tunasema asante kwa sababu utaenda kufanya zaidi ya vile tulivyoomba na kuwaza.